Kama leo umebahatika kutembelea mitandao ya kijamii, bila shaka utakuwa umekutana na picha ambazo zinamuonesha mtu mzima Rajabu Abdul Kahar, wengi wakimfahamu kama Harmonize, kijana ambaye amezaliwa tarehe 15 Machi mwaka 1994. Bila shaka utakuwa umekutana na hii issue ya Harmonize kuingia location pamoja na mtu mzima Drake. Bana, ni taarifa njema kwa kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, ikiwa ni siku moja baada ya Harmonize kuwa ametokea kule Chato ambako alienda kwa ajili ya shughuli ya kuweza kuenzi au kumbukumbu ya aliyekuwa rais wa awamu ya tano, si mwingine ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye alizaliwa siku ya tarehe 29 Oktoba mwaka 1959 huko Chato, lakini umauti ulimkuta siku ya Machi 17 mwaka 2021. Sasa siku ya jana Harmonize akiwa anaungana na viongozi wengine wakubwa akiwemo Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. This time around waliungana pia kwenda katika hafla hizo za kumbukizi ya aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli. As we all know kwamba umauti ulimkuta tarehe 17 Machi mwaka 2021, lakini mazishi yake yalifanyika Machi 26 huko Chato. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu kinahusiana na mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jesh Tembo Rajabu pamoja na mtu mzima Canadian Rap ambaye ana mafanikio makubwa na si mwingine mtu mzima Drake. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu, hii ni neema kubwa kwa kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, kwa sababu kitendo cha kuingia na msanii wa dunia kwenye location si kitu kidogo. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Drake ni msanii kutokea Canada ambaye anafanyia shughuli zake Marekani, lakini ana mafanikio makubwa. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Drake kwa majina ambayo alibarikiwa kupewa na wazazi anafahamika kama Aubrey Drake Graham. Alizaliwa eneo ambalo linafahamika kama Toronto huko Ontario, Canada, na alizaliwa kabla tujafika huko inabidi ufahamu kabisa kwamba Toronto ni moja kati ya mji ambao una watu wengi kutokana na sensa ambayo ilifanyika mwaka 2021. Inaonekana kabisa jiji hili lina takribani watu 2,794,356, huku likiwa lina ukubwa wa kilomita za mraba 630.2. Huku ndiko anakozaliwa mtu mzima Drake. Alizaliwa siku ya Oktoba 24 mwaka 1986. Ni mwimbaji lakini pia ni rapper, ni mwandishi, ni mfanyabiashara, lakini pia ufahamu kwamba Drake pia ana kipaji cha uigizaji. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba safari ya muziki ya Drake inaanza mwaka 2001 mpaka mwaka 2008 alipojiunga na series ambayo ilikuwa ikiruka hewani inafahamika kama CTV Teen Drama, ambayo iliweza kumpa umaarufu mkubwa, na series hiyo ilikuwa inahusiana na masuala ya kuimba, lakini ikawa imemfanya yeye aweze kuachia mixtape yake ya kwanza ambayo aliachia mwaka 2006. Hii mixtape ilifahamika kama Room for Improvement, moja kati ya mixtape ambayo ilikuwa ni kali sana na ilimtambulisha vizuri mtu mzima Drake Drizzy ambaye aliachia Februari 14 mwaka 2006, huku ikiwa ina tracks nyingi. Ilikuwa ina track kama Pianist Ants, lakini ilikuwa kama track kama Do What You Do, track kama City Is Mine, lakini track kama Drake's Voice Mailbox, lakini track kama Bad Meaning Good ni moja kati ambayo alimshikisha mtu mzima Slack the Beat Child, ni moja kati ya ngoma ambazo zilipatikana humo ndani. Ngoma kama Thrill Is Gone ni moja pia kati ya ngoma ambazo ziliweza kuonekana humo ndani na zilimfanya Drake aweze kutambulika vizuri na mixtape yake ya kwanza ya mwaka 2006. Lakini pia mwaka 2017 consecutively pia akaweza kuachia mixtape nyingine ambayo ilifahamika kama Comeback Season. Aliachia Septemba mosi mwaka 2007. Mixtape hiyo ikiwa na urefu wa dakika 67.18. Ilikuwa na singles ambazo zilifanya vizuri. Singles kama Replacement Girl ambayo alirelease Aprili 30 mwaka 2007 ziliweza kufanya poa kabisa, na zilikuwa na ngoma nyingi katika mixtape hiyo kama Bell Bonds zilipatikana humo, ngoma kama Don't You Have, ngoma kama Must Hate Man ambayo alimshikisha mtu mzima Rich Boy zilipatikana humo na kuifanya mixtape hiyo iweze kumweka kwenye nafasi nzuri mtu mzima Drake Drizzy, lakini kikubwa akaachia albamu yake ya kwanza ya mwaka 2010 ambayo ilifahamika kama Thank Me Later, ambayo ilimpa pia mafanikio. Aliachia Juni 15 mwaka 2010 na alirekodi kuanzia mwaka 2009. Ilikuwa ina singles nyingi, ngoma kama Over ambayo alirelease March 8 mwaka 2010, Find Your Love alirelease Mei 5 mwaka 2010, Miss Me alirelease Juni mosi mwaka 2010, ngoma kama Fence ambayo alirelease Agosti 3 mwaka 2010 pia ni moja kati ya ngoma ambazo zilipatikana katika album ya kwanza ya mtu mzima Drake Drizzy na iliweza kufanya poa. Na kikubwa pia ambacho inabidi kukifahamu ni kwamba albamu hiyo iliweza kushika namba 1 kwenye US Billboard 200, na unaweza kuona the way ambavyo ni moja kati ya album ambazo zina mafanikio makubwa. Lakini Drake pia ameweza kuvunja rekodi tofauti tofauti, ukiachana na rekodi pia na rekodi mtu mzima Drake Drizzy pia ni moja kati ya watu ambao wanazo tuzo nyingi. Kwa ufupi kabisa inabidi ufahamu kwamba mtu mzima Drake Drizzy anazo takribani tuzo 192 huku akiwa amewahi kuwa nominated mara 382. Lakini pia ifahamike kwamba ana mfano kama tuzo za Grammy, anazo tuzo 4 za Grammy huku akiwa amewahi kuwa nominated mara 47. Kwa hiyo kabati lake limejaza karibia tuzo 200, I mean 192, lakini zikiwemo tuzo kubwa za BET ambapo mwaka 2010 Drake alishinda kama Best Male Hip Hop Artist na pia akashinda kama Best Group kama Young Money. Lakini pia ikumbuke mwaka 2012 alishinda kama Best Male Hip Hop Artist, lakini Best Collaboration, na hiyo ilikuwa ni ngoma ya Problems ambayo amemshikisha A$AP Rocky pamoja na Kendrick Lamar, iliweza kushinda tuzo pia. Lakini tuzo ya BET Video of the Year ngoma yake pamoja na ambayo ilifahamika kama Poetic Justice ambayo alimshikisha Kendrick Lamar iliweza kushinda. Lakini Coca-Cola Viewers Choice iliweza kushinda kategori hiyo, ngoma kama Started From the Bottom. Anazo tuzo nyingi za BET, ngoma kama Best Group alishinda na group ya Young Money, hiyo ilikuwa mwaka 2014. Lakini Best Male Hip Hop Artist mwaka 2014 pia aliweza kushinda. Coca-Cola Viewers Choice aliweza kushinda pia. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo kabati la Drake limeweza kujaa tuzo nyingi ambazo yuko nazo. Ukiangalia tuzo kama za Billboard Latin amewahi kushinda, amewahi kushirikishwa lakini hajawahi kushinda. Kwa hiyo Drake ni mmoja kati ya ambao wanazo tuzo nyingi na wameweza kuvunja rekodi nyingi. Kwa hiyo kama kweli atakuwa amedropishwa location pamoja na mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal, tutaweza kudropisha na kila kitu ambavyo kina happen. Nategemea utakuwa na maoni yako, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropishia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutishia kinoma noma. Kama ni mgeni tu na maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na kisha bonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Agranoma wa Sibarara can say I do say thank you, ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.